Music. Wote namna hii. Baraka za Mungu kulia, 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 kushoto. Alelelele, lelelele, lele. Cheza kwa ajili ya Bwana. Hai, sijaona watu bado wanaomchezea Bwana. Ehe, tunakwenda kuchota baraka kushoto. Angalia kushoto kwako ni wapi? Ehe, baraka za Mungu kushoto, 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 kulia. Alelelele, lelelele, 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 lelelele. Cheza kwa ajili ya Yesu. Tunakwenda kuchota baraka nyuma na mbele. Ai. Baraka za Mungu mbele, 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 nyuma. Haleluya.
Amen. Ehe.
Tunachota baraka chini na juu. Ai. Chini na juu. Chini na juu. Chini na juu. Baraka za Mungu chini. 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 Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Kuna mtu hajashuka. Chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Wewe bado chini. Shuka chini. Shuka chini. Chini juu. Haleluya.
Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Hebu nyanyua mkono mmoja namna hii. Kama hauna hirizi kwenye kwapa, nyanyua tu mkono mmoja namna hii. Kama hujaja kuingia mkutano, nyanyua tu mkono mmoja namna hii. Nyanyua na pili tena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amen. Amen. Wakati wa kwaya wenyeji wajiandae. Tunaanza na wenyeji watufungulie. Amen. Kwaya wenyeji mtufungulie.
Ni wale wanaomngoja Bwana watafanywa kuwa upya, na Bwana Mungu atawatia nguvu, watakimbia hao hawatachoka,
Wamama vigelegele. Ehe.
Atakwenda kuondoa majaribu yetu, atakwenda kuondoa maumivu yetu, atakwenda kuondoa majaribu yetu, atakwenda kuondoa maumivu yetu, atatukomboa, atatukomboa, atatukomboa na kutupa umiliki, atatukomboa, atatufungua na kutupa umiliki.
Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako acha kushangaa. Ongeza makofi na vigelegele. Kama huna hirizi kwenye kwapa, nyanyua tu mikono yako miwili namna hii. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Upendo. Amen. Naamini upendo baba amekaa sawa. Amen. Upendo. Kama kuna mwimbaji umefika, unatamani kuhudumu, tuwasiliane mapema, au kuna kwaya, naomba tuwasiliane mapema. Amen. Safi sana. Amen.
Twaja mbele
Wamama vigelegele kwa Yesu. Ehe. Ongeza tu makofi na vigelegele. Ah! Hebu nyanyua tu mikono yako juu namna hii. Ehe. Wamama vigelegele kwa Yesu. Ah! Ongeza makofi na vigelegele. Amen. Tuwapigie makofi na vigelegele. Hebu funga ngumi namna hii. Funga tu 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 ngumi namna hii. Wachawi na waganga wapigwe wasipigwe? Ah! Hawa wafunga majini je? Wapigwe wasipigwe? Zungusha tu ngumi namna hii. Zungusha, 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 zungusha. Lipua hao. Amen. Family karibu.
Haleluya. Nitaimba wimbo unaosema Bwana atafanya. Atafanya nini mimi sijui kwenye maisha yako. Haleluya. Studio.
Tunaye Mungu asiyeshindwa na jambo. Tunaye Yesu asiyeshindwa na kitu. Tunaye shujaa asiyeshindwa na mtu. Tunaye Baba asiyeshindwa na neno. Samaki wawili na mikate mitano walishiba wengi. Kumbuka kule Kana alifanya makuu, na kwa yule Hana alimpa mtoto. Kumbuka kule Kana alifanya makuu, na kwa yule Hana alimpa mtoto pamoja na uzee wake, alimpa mtoto pamoja na kukata tamaa, alimpa mtoto pamoja na uzee wake, alimpa mtoto pamoja na kukata tamaa, alimpa mtoto. Hilo hitaji lako Mungu anajua kuliko wengine, mwambie tu atafanya. Umemwomba mtoto, atafanya. Umekosa ada ya shule, atafanya. Atafanya, atafanya, atafanya na kwako. Mungu hachelewi, wala hawahi. Atafanya, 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 atafanya kwako. Usitoke kumwita, atafanya, yeye atafanya, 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 atafanya. Kwako. Omba tu, atafanya, usivunjike moyo, atafanya, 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 atafanya kwako.
Hebu mchapie Bwana makofi ya juu juu namna hii. Chapa makofi kwa ajili. Chapa tu makofi kwa ajili ya Yesu. Ai.
Jicho la Mungu si dogo, hata isione hiyo shida yako, hata isione hiyo tabu yako, hata isione mateso yako.
Makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Sema amen. Hebu funga ngumi tena namna hii. Wakati wa family mnajiandaa, zungusha namna hii, zungusha namna hii. Zungusha tu namna hii, zungusha namna hii, zungusha namna hii. Wachawi na waganga wapigwe wasipigwe? Hey, hawa wavuga majini je? Wapigwe wasipigwe? Amen. Tutawatandika ndani ya hii wiki mpaka kieleweke, mpaka waje kwa Yesu. Amen. Amina.
Utukuzwe Bwana kwa matendo yako, wanishangaza Bwana. Utukuzwe Bwana kwa matendo yako, wanishangaza Bwana. Utukuzwe Bwana kwa matendo yako, wanishangaza, wanishangaza Bwana. Utukuzwe Bwana kwa matendo yako, wanishangaza, wanishangaza Bwana. Utukuzwe, utukuzwe Bwana kwa matendo yako, wanishangaza, wanishangaza Bwana. Utukuzwe, utukuzwe Bwana kwa matendo yako,
We! Ongeza tu makofi na vigelegele. Ah! Wamama, vigelegele kwa Yesu. Amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Asante studio. Asante studio. Studio, asante. Amen. Nisaidie kumwambia jirani yako okoka. Mwambie tena okoka. Mwambie tena okoka. Wamama, naomba kanga moja. Amen. Kanga tu moja inanitosha. Amen. Jina langu naitwa Jacob Olanda. Amen. Nisaidie tu kumwambia jirani yako okoka. Mwambie tena okoka. Alafu mwambie asubuhi unaenda kanisani, mchana kwa waganga na jioni kwenye mapombe. Okoka. Mwambie tena okoka. Mwambie tena okoka.
Amen.
Twende juu namna. Twende.
Okoka, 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 msamehewe dhambi. Okoka, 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 msamehewe dhambi. Okoka, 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 msamehewe dhambi. Okoka, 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 msamehewe dhambi.
Kipindi kile sijaokoka, nilitembea na matumbuli, leo hii nimeokoka, natembea na Biblia. Kipindi kile sijaokoka, nilitembea kwenye ungo, leo hii nimeokoka, natembea kwenye upako. Kipindi kile sijaokoka, nilitembea kwenye bangi, leo hii nimeokoka, natembea na huyu Yesu. Kipindi kile sijaokoka, nilikuwa kama ngeta, leo hii nimeokoka, namwimbia huyu Yesu.
Okoka, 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 msamehewe dhambi. Okoka, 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 msamehewe dhambi. Okoka, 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 msamehewe dhambi. Okoka, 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 msamehewe dhambi.
Nikisoma kwenye Biblia nakutana na Lazaro, aliyekuwa masikini sana, aliishi na tajiri. Yule Lazaro alipokufa akaenda zake mbinguni, na tajiri alipokufa akashuka zake kuzimu. Tajiri alipofika kuzimu akakutana na majanga, alipotazama kule mbinguni akamuona Lazaro, akamwambia, e Lazaro, chovya hata maji tu ili mwenzako mimi nijisikie vizuri. Lazaro akamwambia, huku niliko kuna ukuta.
Mwambie tena okoka. Hebu funga ngome namna hii. Funga ngome tena namna hii. Funga ngome tena namna hii. Funga tu ngome namna hii. Wachawi na waganga wapigwe wasipigwe? Wewe acha kuzembea. Wachawi na waganga wapigwe wasipigwe? Hebu andaa ngome tu namna hii. Zungusha, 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 zungusha. Zungusha, zungusha kwenye vibuyu vyao. Zungusha, zungusha kwenye anga, kwenye ardhi, lipua. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Amen. Kwa heshima tutamkaribisha mama imbe nyimbo nyingine moja wakati tunatoa sadaka. Amen. Amen. Kamata sadaka yako. Wewe mama nani wewe, fungua kwenye pochi humo. Fungua hivyo hivyo, hivyo hivyo fungua. Kamata sadaka nzuri. Kamata tu vizuri sadaka yako. Mashema asiwaje hapa mbele. Amen. Tuna siku 8 za ishara, maajabu na miujiza. Ninatoa tangazo kwa waganga wa vinyesi. Waganga wa nini? Waganga wa vinyesi. Natoa tangazo kwao. Tuna siku 8 za kuhubiri injili mahali hapa. Wakikataa kuokoka, tutachimba futi 6 watafukiwa. Au wahame kwenye mji. Amen.
Kwa tunakaa hiyo timu ambayo mnaiona, naomba mpunge mkono huduma ya Back to Sender. Simama basi wanangu. Hehe, jamani hiyo ndio familia yangu hiyo. Wako wengi huko, wamekuja wachache. Na naamini kuanzia kesho, kesho kutwa watakuja wengi zaidi. Sema amen. Huduma hii tumechanganyikana makanisa yote, Pentecost, FPCT, Romani, Sabato, Muislamu. Maadamu uko tayari kwenda kumpeleka Yesu popote, sisi tuko tayari. Sema amen. Sema amina. Nilitaka nitambulishe hii huduma kwa sababu ya tufahamiane. Sema amen. Na huduma hii inasimamiwa na mkurugenzi wetu anaitwa Marco Yambi. Tutakuwa naye nadhani kuanzia kesho, kesho kutwa atakuwepo hapa pia. Sema amina. Hebu piga makofi. Watu wa Lumumba makofi tena. Haleluya. Na mimi ni mkaimu wa mkurugenzi, kwa ni msaidizi wake. Kwa tunaenda popote. Kama hapa tukitoka hapa Tanga, tukitoka Tanga Mbeya, tukitoka Mbeya Iringa, tukitoka Iringa Morogoro. Sema amen. Kote huko ni kwa ajili ya kumpeleka Yesu. Kwa natangaza hivi, kama ni mwimbaji unasikia huduma ndani yako, njoo ungana na hii timu. Hapa hatuna dhehebu wala nini. We njoo jiunganishe na kundi hili, utainuka kiroho, utakuwa mwimba. Kama una kipawa cha kuimba utaimba zaidi. Sema amen. Sema amina. Lakini pia tuna studio, wale ambao mna rekodi, ukitaka rekodi muone yule rafiki yetu pale. Hebu punga mkono mtumishi. Una nyimbo yako, muone yule pale. Tuna studio. Yaani ukitoka pale nyimbo inarushwa YouTube, video, kila kitu kinaishia hapo. Sema amen. Itifaki imezingatiwa. Sema amina. Mpaka hapo utambulisho sisi tumeelewana jamani? Sitatambulisha tena konifire. Sema amen. Fungua Biblia yako na nisome andiko ambalo Baba Canon jana alilisimamia na ndo andiko ambalo tunatembea kwenye mkutano wetu. Sema amen. Kile kitabu cha Nabii Isaya, maandiko yanasema hivi, nasoma tena kwa wale ambao wengine hatukuwepo jana. Maandiko yanasema hivi. Isaya 45, 42 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi. Naomba nisikilize kwa makini. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu jana, kwa kila eneo akagusa, akapita, akakagua, lakini mimi nitaenda in deep zaidi. Sema amen. Isaya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, na wote wamenaswa katika mashimo. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye. Isha, sema amen. Na Mungu alibariki neno lake. Mtumishi wa Mungu jana msingi akazungumza kwa habari ya kuibiwa, kutekwa, kukamatwa, kunaswa. Na mimi hapo ndipo nitakapogusa kidogo, alafu tuingie kwenye maombi. Sema amen. Jamani, haleluya. Kutano, haleluya. Naona kama kuna watu wanasinzia hivi. Haleluya. Ukiona mtu haitiki ndo kanaswa, hayupo huyo. Maana unaweza ukawa umekuja kwenye mkutano lakini akili haiko hapa. Sema amina. Anaposema watu hao ni watu walioibiwa, unaweza ukawa tunakuona huko hapa lakini kumbe umeibiwa, haupo. Sasa naomba nisikilize kidogo. Kama Unaweza ukaandika kichwa cha somo ambacho nitasimama nacho mimi hizi siku ambazo Mungu ametupa kuweko hapa. Kurudisha kila kilichochukuliwa kwenye maisha yangu. Sema hayo maneno, kurudisha kila kilichochukuliwa kwenye maisha yangu. Hebu kaza sauti tena. Mbona unaongea kama unataka kufa vile? Halo. Si mbona watu wengine hawapo hapa? Hebu niangalie huko. Mimi nawaona wote. Wengine mnaangalia kule, si mnaangalia watu kamera. Jamani, haleluya. Sema kurudisha kila kilichochukuliwa kwenye maisha yangu. Lakini pia nimemwona mtumishi wa Mungu. Punga mkono rafiki yangu. Hebu sogea hapa kabisa. Nimefurahi kumuona rafiki yangu huyo hapo jamani. Tumemwambia huduma yetu sisi hatuna nini wala nini. Naomba jitambulishe, useme labda yule mtumishi yule wa wapi yule? Sema amen. Katoka mbali huyo. Hebu sema neno tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Sadiki Lulimo, ninamtumikia Mungu katika kanisa la EHT pale Kinzudi Goba. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kujumuika katika mkutano huu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Lulimo. Mtumishi, njoo kae huku mbele. Kuna kiti chako huku mbele. Nimefurahi kukuona rafiki yangu. Jamaa katoka mbali huyo. Kinzudi. Unajua Kinzudi? Sawa sana. Kaja kwa ajili ya injili. Alafu wewe huko hapa uji. Mwambie jirani yako ungekuwa wewe. Sema amina. Sasa tunaendelea darasa letu. Kwa hiyo kama unaandika kichwa cha somo, andika kurudisha kila kilichochukuliwa kwenye maisha yangu. Nisikilize kidogo. Maandiko yanaposema watu hawa ni watu walioibiwa. Mtumishi wa Mungu alizungumza jana akasema kwenye hiki kitabu yako mambo kama 7. Mimi nimeongezea 8 kwenye hiki kitabu. Jambo la kwanza nitasoma na nitaelekeza. Jambo la kwanza kwenye aya ya 22 kwenye hicho kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 22, maandiko yanasema hivi, anaposema ukisoma leo anaposema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sasa mimi nimeelekeza hivi, naomba unisikilize kwa makini. Tunaposema kuibiwa, kuibiwa ni kuchukuliwa kitu chako bila wewe kujua. Sema me. Jamani, haleluya. Watu wa Lumumba kama siwaelewi elewi hivi, bado siwapati rohoni. Bado kuna watu siwapati rohoni. Na mimi sitaki nimwache mtu. Sema me. Sitaki nimwache mtu kwa sababu tunaweza ukaja kwenye mkutano alafu katoka hivi hivi na itakuwa ni hasara. Umemwaga mumeo unaenda kwenye mkutano alafu katoka hasara. No. Sema amina. Tunatamani ufuate kilichokuleta. Sema me. Kilichokuleta ndo neno hili ninalokuelekeza. Sikiliza kwa makini. Nimesema maandiko yanaposema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na kunaswa na kufungwa na kukamatwa, wamefichwa kwenye magereza. Nimesema hili andiko kwenye ile Isaya 42 mstari wa 22 nimenyumbuisha mambo kama 8. Sema me. Anaposema watu hawa ni watu walioibiwa, kumbe anapozungumza habari za kuibiwa sio kuibiwa hela, sio kuibiwa simu. Anasema watu hawa, kwa lugha nyingine watu wana uwezo wa kuibwa. Sema amina. Adui ana uwezo wa kukuiba wewe, sio pesa. Ana uwezo wa kuiba mumeo. Sema amina. Ana uwezo wa kuiba biashara yako. Ana uwezo wa kuiba kibali. Ana uwezo wa kuiba ndoa. Na wanaposema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, kuibiwa ni kuchukuliwa kitu chako bila wewe mwenyewe kujua. Sema amina. Hivyo ngapi tushai kuibiwaga hapa? Hujai kuibiwa? Sasa nikusimulie mimi. Mimi nishai kuibiwa. Sema amen. Kuna siku nilikuwa nimeenda Kariakoo, nimepanda daladala na ninia hivi. Kumbe wale jamaa wanachagua humu mfukoni, wakachukua zote. Baadaye nataka kutoa nauli ndo naangalia, aya, nimeibiwa. Kwa kuibiwa ni kuchukuliwa kitu chako bila wewe kujua. Ukisikia mtu ameibiwa simu, tafsiri yake ni kwamba hakumuona mwizi, amemchukulia kitu, baadaye ndo anakuja kugundua kwamba ameibiwa. Sasa Biblia inaposema watu hawa ni watu walioibiwa, tafsiri yake ni kwamba kumbe mwanadamu ana uwezo wa kuibwa. Sema amen. Adui ana uwezo wa kumuiba mtu. Kuna mtu mwingine anaweza kusema hivi, mtu anaweza kaibiweje? Nisikilize kidogo, nisikilize kidogo, alafu utanielewa. Na leo nataka nipite kidogo kwenye msingi, alafu Mungu akitupa neema kesho tutaendelea zaidi. Anaposema watu hawa ni watu walioibiwa, tafsiri yake ni hii. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, alimuumba na utoshelevu wake. Alimuumba na kila kitu. Lakini jambo la msingi ambalo nataka ulijue, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba katika mazingira makuu ya aina tatu. Sema tatu. Sema tatu.
Jambo la kwanza, alimuumba katika roho, utu wa ndani wa mtu. Sema amen. Jambo la pili, alimuumba mwanadamu katika mwili. Ndio mwili tunakujua, mama Kankoka, mama Shuku, mama Ima, huo mwili. Lakini jambo la tatu, Mungu alimuumba mtu kwa kitu kinachoitwa nafsi. Sema nafsi. Kaza sauti hata kama umenuna, sema nafsi. Unawaza nini vikoba au? Sema nafsi. Kwa hiyo kumbe Mungu alimuumba mtu katika roho, katika mwili, katika nini? Nafsi. Nisikilize kwa makini. Shetani siku zote hangaiki na roho ya mtu. Shetani huwa anahangaika na kitu kinachoitwa nafsi ya mtu. Waombaji mnaweza mkanielewa. Ukiomba na mtu hapa akianguka, anapodondoka hapa mapepo, akidondoka hapa chini, jambo la kwanza ukimaliza kuomba naye tunaanza kusema narudisha nafsi yake, si ndio hivyo eh? No, kwa mkutano mnaniangusha, si ndio hivyo? Si ukiona hivyo hata waitiki, tafsiri yake ni kwamba wameibiwa, hawapo. Sasa na sisi tutaomba mpaka urudi, sema amen. Kwa hiyo anasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa hiyo kumbe adui ana uwezo wa kuiba nafsi ya mtu. Na kwenye nafsi ya mtu, kwenye nafsi ya mtu, sema kwenye nafsi ya mtu kuna akili. Sema kwa nguvu. Huku magari ndio tunayashangaa. Naona wengi wanashindikiza ile gari mule. Jamani angalia huku watumishi, haleluya. Jamani haleluya. Kuna kitu kinachoitwa nafsi. Kwa nimesema kwenye nafsi ya mtu kuna akili, kuna hisia, kuna utashi, kuna uwezo, kuna maamuzi, kuna nia, kuna ufahamu kwenye nafsi ya mtu. Kwa shetani anachokifanya, anaiteka nafsi ya mtu. Na anajua nikiiteka nafsi ya mtu nimebeba uwezo wa mtu, sema amen. Nimebeba akili ya mtu. Na ndio maana mtu ukija kuomba naye hapa, anapodondoka kinachoanguka sio yeye, ni ile nafsi ya kipepo iliyoko ndani yake ndio inaoanguka. Kwa Biblia inaposema watu hawa ni watu walioibiwa, hawajaibiwa hela hawa, wameibiwa nafsi zao. Na ndio maana ukiwaambia ibada hawapendi ibada. Na ndio maana ukisema tuombe hawawezi kuomba. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyewaiba hapendi ibada. Jamani haleluya. Niko na watu. Unaweza ukawa na mume, wangapi tumeolewa ama tumeoa? Punga mkono. Msijizugane humu. Hamjaoa wote humu, kundi lote la hamjaolewa. Tena tuwaombe Mungu awape waume kama hamjaolewa mabinti au hamjaoa. Punga mkono tuone mliooa na kuolewa. Sasa nisikilize. Unaweza ukawa umeoa au umeolewa. Kama ni mama umeolewa au baba umeoa. Mnaweza mkawa wawili kwenye familia. Lakini mmoja akiibiwa kwenye familia, hata ungemwambia kitu kizuri anakuona hopeless. Mme wangu tudundulize, tuwekeze, tununue kiwanja kama mama Kankoka. Yeye anakuona wana tupige kitimoto tu, tule chipsi, tule. Anawaza vitu ambavyo haviwezi kufika mbali. Kwa nini? Kwa sababu hayupo. Aliyemwiba ndo anayemcontrol. Sema me. Kwa anapozungumza anasema watu hao ni watu walioibiwa. Kinachoibiwa kwa mtu ni nafsi za watu. Nisikilize kidogo kwa makini watumishi wa Mungu. Haleluya. Kaka, hebu njoo nitolee mfano, naomba mnisikilize. Njoo, njoo mtumishi wa Mungu. Nimekwambia Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimuumba katika mwili. Sema me. Jamani, kuna watu, hebu punga mkono. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Mama nani, mbona upungi mkono vipi? Punga mkono wote, moja mitatu wote. Mama Kankoka vipi wewe? Hao ndio wale. Haya, tunarudia. Nimesema hivi, Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimuumba katika mazingira makuu mangapi jamani? Matatu. Alimuumba katika mwili, katika roho, katika nini? Nafsi. Nimesema shetani anapokuja kukukamata wewe, ukisikia wachawi, waganga, mizimu, huwa haikimbilii kukamata mwili. Hiyo mizimu au uchawi au uganga au wachawi, wanachokimbilia kukikamata ndani ya mtu, wanakamata kitu kinachoitwa nafsi. Sema amen. Jamani, haleluya. Wakichukua nafsi, kwa mfano huyu ni mtumishi wa Mungu, si ndio hivyo eh? Wana mapepo au wachawi wanaweza kaja pap, wakamfuata huyu, wakamwangalia, wakaichukua nafsi yake pa, wakaondoka nayo. Kumbuka nafsi, wakati wameondoka nayo, huyu hana nafsi. Si mnanielewa eh? Niko na watu humu ndani, niko na watu wenye mkutano huu. Kwa pepo linaweza likaingia likachukua nafsi yake pa, alafu linaichukua hiyo nafsi linaifukia kwenye makaburi, linaifukia kwenye mapango, linaiweka kwenye milima ama kwenye mibuyu. Sema amen. Jamani, haleluya. Kinachotokea, hilo hilo pepo linachukua nafsi ya kipepo linapachika ndani yake. Watu wengine wameibiwa, wanaangalia gari. Gari jamani, ile gari la kawaida tu. Sema wameibiwa, wanaibiwa, wameibiwa, wameibiwa. Na leo lazima mrudi kwa jina la Yesu. Lazima mrudi hata kama hutaki, sema amina. Kwa sababu ni hasara. Nafundisha hapa mifano, mwingine ana kazi yake macho tu. Mtu aliyeibiwa nitakwambia dalili zake.
Hapo utanielewa ninachosema. Sema amen. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, pepo likiingia limeichukua nafsi ya huyu, limeipeleka kule, linachukua nafsi nyingine ya kiburi. Sema amen. Linaipachika huko ndani. Ghafla huyu mtu alikuwa mtumishi wa Mungu anaanza kiburi. I'm a prophet. Yeah. Kiburi. Watu wanasema jamani, mbona alikuwa mnyenyekevu, mbona kiburi? Kumbe sio yeye. Nafsi yake ambayo ilikuwa ina unyenyekevu, ina upole, ina usikivu, ina hekima na maarifa. Nimekwambia kwenye nafsi kuna akili, kuna ufahamu, kuna maamuzi, kuna nia. Haipo. Kwa kilichoko humo ndani sio nafsi yake, ni nafsi ya kipepo. Wazazi nadhani mpo hapo. Nashangaa mtoto ghafla anabadilika. Mama yake unamwambia kitu anakunyari kabisa mpaka anakushusha na kupandisha, na kushusha. Mama yake, mtoto unamwambia kitu anakushusha na kupandisha. Sio yeye. Nafsi ya mtu ikitekwa, maamuzi yanayofanyika kwenye huo mwili wa huyo mtu sio maamuzi ya nafsi yake, ni maamuzi ya nafsi ya kipepo. Jamani, haleluya. Kwa anapozungumza watu hao ni watu walioibiwa, kama nilivyotoa mfano kwamba kwa mfano huyu wamechukua nafsi yake wameipeleka kule. Kile kilichochukuliwa kinachoitwa nafsi ndo mtu halisi. Jamani, haleluya. Mnanielewa watumishi? Mnanielewa? Kwa mfano sasa, ili niombe na huyu nafsi yake irudi, jambo la kwanza nitaomba toba kwa ajili yake. Jambo la pili naanza kuirudisha. Jambo la pili naitoa nafsi ya kipepo itoke iende huko. Sasa sisi tukasema maombi yetu huwa tuseme we nafsi ya kipepo nenda kuzimu. Tunasema we aliyekutuma kamrudie yeye. Hata kama uitikie amina. Tunaichukua hiyo nafsi, tunasema we nafsi ya kipepo ya ulevi rudi kwa aliyekutuma, alafu tunarudisha nafsi yake, tunairudisha. Ndio maana nasema watu hawa ni watu walioibiwa, lakini wameibiwa hawajui kama wameibiwa. Anasema mimi ninasema hapana, sema irudisha. Na ndio maana tuko hapa ndani ya siku 8 kurudisha kila nafsi zilizoibiwa, tukimwambia Kristo, wewe ulipozaliwa Mungu aliwekeza vitu vikubwa, tunatamani tuvione. Haleluya. Nenda kaka mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa maandiko yanaposema watu hawa ni watu walioibiwa, kuibiwa ni kuchukuliwa vitu vyako bila wewe kujua. Kuna watu mko hapa lakini hampo. Kwenye ulimwengu wa roho huonekani. Na ndio maana unaweza kusema mume wangu, nimekukosea nini? Ghafla baba amekununia. Kumbe sio wewe, kumbe haupo. Jamani, haleluya. Hamjai kuona unashangaa mtoto alikuwa na akili darasani, anasoma vizuri, alikuwa na division 1 tangu la kwanza mpaka la 7, anafika form 1, form 4, form 3 anafeli. Hawezi kwenda form 3. Sisi wachungaji tunakutana hizo kesi. Unaenda kuomba na pepo linalipuka linasema mimi ni babu yake. Umeingiaje huku ndani? Tumemchukua, tunamtumia kwenye kazi zetu. Sio kwamba amemchukua mwili, wanachukua nafsi. Na ndio maana kwa jina la Yesu tukizisemesha kila nafsi zilizokamata maisha ya watu wa Mungu zikarudishwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Niko na watu. Kwa ninapozungumza watu hao ni watu walioibiwa, kumbe una uwezo wa kuibwa wewe mwenyewe. Na ndio maana wako watu hapa walikuwa na mawazo mazuri. Jamani, nataka kufuga kuku. Ghafla mpango wa kufuga kuku umeondoka. Natamani kulima, kilimo kimeondoka. Natamani kufungua genge, hayo mawazo yameondoka. Nini? Kwa sababu nafsi yako ya maamuzi haipo. Tunatamani urudi uwe wewe kwa jina la Yesu. Natamani nisikie watu ambao wananiambia leo lazima nirudi kwa jina la Yesu. Kama nilikuwa naweza kufuga, nifuge na vifugike. Kama nilikuwa naweza kulima, nilime na vilimike. Sema amen. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Lumumba, haleluya. Yoyote aliyeteka maisha yako leo lazima kaachie. Walioteka ndoa yako leo lazima kaachie. Walioteka watoto, wamewakamata watoto wako, kila unalipia ada, wanaenda shule hawaelewi darasani, leo lazima warudi, akili zao zirudi, fahamu zao zirudi. Yuko Yesu ambaye ana uwezo wa kuwarudisha, yule ambaye alimfufua Lazaro aliyekaa siku 4 kaburini, yuko hapa, tunamtangaza, yuko maeneo haya. Wewe jiconnect tu na yeye. Jamani, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Anasema watu hawa ni watu waliotekwa. Kutekwa ni kubebwa kwa nguvu. Ukisikia mtu katekwa, ni mtu ambaye amebebwa kwa nguvu. Jamani, haleluya. Hivi mmeelewa maana ya kuteka? Kuteka ni kwamba mtu anakubeba. Kutekwa, hebu njoo, njoo rafiki yangu. Kutekwa ni hivi hivi, naondoka naye, hataki naondoka naye, ndio kutekwa. Kutekwa ni kuchukuliwa kwa nguvu. Hutaki uzinzi unajikuta umezini. Hutaki kulewa unajikuta umelewa. Hutaki kuiba unajikuta umeiba. Sio wewe, yule aliyekuteka ndio anayekutumikisha na hizo tabia. Leo kwa jina la Yesu tutafanya tunachotaka, hatutafanya wanachotaka wao. Kuna mtu naongea naye hapa ndani.
Narudia tena, tutafanya tunachotaka, hatutafanya wanachotaka wao. Tunatamani kama ni kufuga, uliwaza kufuga, tuone unafuga mama yangu, sema amina. Kama nilikuwa nataka kupika mandazi, tuone mandazi yanapikwa na yanauzika na yanauzika. Haleluya jamani, haleluya. Kwa kutekwa ni kubebwa kwa nguvu. Kuna watu hapa wanafanya tabia mpaka unajiuliza, jamani, huyu ni huyu huyu, ndio huyu huyu, basi ndo kaanguka, ndo basi tena, ndo basi tena. Kumbe sio yeye, kumbe kuna lijitu limemteka, kumbe kuna mizimu ya ukoo imemteka, imemfunga na mtumikisha na hizo tabia. Leo lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Tunatangaza ndani ya wiki hii, lazima tukachomoke. Hatutatumikishwa na watu, hatutatumikishwa na mizimu ya ukoo, hatutatumikishwa na wachawi, hatutatumikishwa na waganga, tutatumikishwa na Yesu anavyotaka. Kama ni kuhubiri tutahubiri, kama ni kufanya tutafanya. Haleluya jamani, haleluya. Unajua kuna mtu anafanya vitu mpaka unamuuliza, ndio huyu mama kankoko ndo anatukana matusi huyu. Baadaye akili zikirudi hivi, kumbe nimeharibu. Na nielewa ninachozungumza. Kuna mtu anaweza kafanya kitu mpaka unajiuliza, ndio huyu huyu mama nani tunayemjua mlokole yule, ndio huyu huyu mzinzi huyu. Wanasema yeye ndiye yeye, kaanguka basi ana watoto 6. Kumbe sio yeye. Aliyemteka ndo anayemtumikisha. Kumbuka, mtu aliyetekwa hawezi kufanya maamuzi yake. Yule aliyemteka ndo anayemtumikisha. Kwa jina la Yesu natangaza kila mateka waliokamata ndoa zetu leo lazima turudi kwa jina la Yesu. Kama ni wachawi, kama ni mizimu ya ukoo, lazima watu waachie vya kwetu, lazima tuvimiliki. Haleluya jamani, haleluya. Muulize jirani yako, hujatekwa kweli wewe? Tabia zako ndo zinatuzilisha umetekwa, ndio sio wewe. Tabia zako ndio zinasababisha tuseme huyu sio yeye, angekuwa ni yeye angefanya maamuzi sahihi. Wewe mtu unakunywa mpaka unajikojolea, ni akili yako hiyo? Kate sio yeye. Kwa sababu aliyekuteka ndo anaweza kutumikisha kwenye tabia yoyote. Uzinzi, ulevi, ukiburi, magomvi, hasira. Mtu aliyetekwa ni mtu ambaye anatumikishwa na aliyemteka. Jamani, haleluya. Wangapi wanatamani kuchomoka magereza leo? Haleluya. Jamani, haleluya. Lakini pia nasema watu hawa ni watu walionaswa. Kunaswa ni kushikiliwa kwa nguvu. Hivi wangapi tushai kuwinda vijijini au ushai kuona kwenye mitego? Mitego, kuna mitego aina nyingi. Wawindaji wenzangu punga mkono. Haya basi wewe kuwinda. Babu yako ushai kumuona kiwinda, punga mkono. Tunaposema watu hawa ni watu waliofanyeje? Naswa. Kunaswa ni kushikiliwa na kitu bila wewe mwenyewe kujua. Unatamani kuchomoka ndio umeshikwa. Unatamani kuchomoka ndio unashikwa. Mpaka inuke mtu wa kukusaidia. Kule kijijini kuna mitego fulani hivi wanauchukua mti, mtanielewa wale wa vijijini. Watu wa vijijini mpo? Ah, msijizi medata wewe. Huku kwenyewe bado kijijini. Huko kuna kanga humo wanapita pita humo. Watu upo jamani? Kule haya kijijini sasa, na simulia kijijini kwetu. Unachukua mti, unaukata kujuu, halafu unauinamisha hivi. Wangapi tushai kuona hivi? Unauinamisha alafu unafunga kamba ndefu, alafu huku chini unatengeneza kimtego chako hapo pa. Unaweka kimtego chako hapo. Ukiweka kile mtego unaweka na vimaindi kama ni kanga unateka, inategemea unatega nini. Ukiweka ile kamba, yule ndege akichukua akinasa, akitaka kuchukua ule mwindi, ananasa kwenye ile kamba, alafu ule mtu unainuka pa. Mshaikuona hiyo? Ah, msijizime data nyinyi. Ah, nyinyi waha nawajua kabisa nyinyi wenzangu, wenzangu nyinyi. Si mnajua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinachotokea, yule ndege anakuwa ananing'inia juu tu. Yule ndege hawezi kuchomoka mpaka aje mtu akate kamba au akate mti. Ndio salama yule ndege. Kwa kuna watu hapa wamenaswa, miguu iko juu hivi. Akitaka kuolewa anafukuzwa. Akitaka kujenga anaishia kula zote hela. Anatamani kununua kiwanja, mwisho wa siku anawekeza mpaka mwisho wa siku anaamua kukiuza. Wamenaswa. Leo tunataka tukate hizo kamba kwa jina la Yesu. Iko damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kufuatilia hizo kamba zilizonasa maisha ya watu waliokamata kamba, kamba za ulevi, kamba za uzinzi, kamba za kukataliwa. Leo tunazikata. Mtu utajua. Sasa nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Kwa leo nakupa point hizi. Nisikilize kidogo. Na namalizia mfano mwingine. Hiyo mitego hiyo. Kumbuka tunazungumzia mitego. Kuna wengine mitego yao wanachimba shimo kubwa. Wanaangalia pa nguruwe, nguruwe wanapita pita, wanyama wanyama pori, wanachimba shimo kubwa, afu juu wanafunika majani. Yule mbuzi au mnyama wa porini anakimbia kimbia, akifika kwenye shimo hajui, anaingia dubwi kwenye shimo. Kinachotokea, yule nguruwe hawezi kutoka hapo mpaka mtu aje amrushie kamba ndo amtoe au amue kabisa umo umo.
Sasa naposema watu hao ni watu walionaswa kwenye mashimo, hawawezi kuchomoka mpaka mtu atume kamba. Wale ambao wanachimbaga vyoo wananielewa, au mashimo. Mtu anayechimba shimo mwenye maamuzi ya maisha yake ni yule aliye na kamba juu. Naeleweka? Naeleweka? Akisema naondoka nafunika juu ndo ashamuua. Kwa kuna watu maisha yao yako kwenye mashimo. Ndio maana anazunguka tu hapa naisha kupata buku 5,000, 10,000, 7,000, 8,000, 9,000. Tunatamani kama ni milioni zije. Hizo sio za wengine, ni za kwetu sisi. Hizo trilionea huko benki ziende. Wewe ndio wakufanya hayo. Hakuna wa kukuwekea mipaka. Tuende tunakotaka, tufanye tunachotaka, na ndio maombi yetu hapa kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye Mungu alimkusudia kumkutanisha na vitu vikubwa, aende akavishike na kavikamate. Sema amina. Sema amen. Dalili chache hizi. Kesho Mungu akinipa hapo mbele tutaendelea. Dalili za watu waliofichwa, walionaswa, walioibiwa. Dalili ya kwanza. Sema ehe. Dalili ya kwanza. Mwambie jirani yako dalili ya kwanza ni mandoto ya ajabu ajabu. Hiyo ni dalili. Yaani utajua hapa mimi nimekamatwa, nimenaswa, nimefungwa, nimeshikiliwa. Dalili ya kwanza ni mandoto ya ajabu ajabu. Kuna watu hapa na kila siku ya ndoto zake ni kukimbizwa na mapanga. Huyo huyo. Jamani kamata kamata huyo huyo huyo. Huyo mpaka ninakaribia panga kwenye shingo na jamani, leo nimekoma leo. Hai, si ndo amenikamata. Wewe unaona umepona, kumbe ndo amekukamata. Mandoto ajabu ajabu. Mwambie jirani yako wewe umepona. Wengine naota, yani mtu kafa miaka mingi, si ni babu yake, si ni shangazi yake, ndo anapiga naye story. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunakulaga hivi, anakula, anapiga ugali, anapika chai, anakunywa. Hao mandoto kama hayo. Hizo ni dalili za mtu huyu kakamatwa. Maisha yake amefukiwa huko. Maisha yake amefungwa huko. Jamani, haleluya. Mzee jirani kwa ndoto zako za aina gani? Timiza kusoma za kupata hela. Haya, hizo hela zinakaa mfukoni. Kuna mmoja alinisikia akaniambia, mtumishi, leo nimeota ndoto ya ajabu. Nimemwona Mungu kwenye ndoto. Nikamwambia ehe, niambie hiyo ndoto. Niambia sasa nimeota usiku. Nimeona hela. Kwanza nikaanza kuokota 20,000. Nikaenda mbele nikaokota 50,000. Nikaenda nikaokota 200,000. Nikaenda mbele nikaona burunguti la hela liko hivi. Nikazichukua zile hela nikaziweka mfukoni, nikaweka na huku, nikaweka na huku, nikabeba na kwenye mfuko. Sasa cha ajabu sema ehe. Kila nikitembea nashangaa zinadondoka. Mpaka nafika kule, aya, nimebona, yani nastuka kwenye ndoto sina hata 100. Yeye anafurahia, kumbe ana roho ya kutapanya, ya kupoteza. Kuna watu hapa tungekuwa na milioni, kesho una hata 100. Uongo kweli? Mko hapa mama. Oh, mwaka huu nikicheza kikoba nitanunua kiwanja Mbande. Kwa sababu Mbande viwanja bei rahisi. Nitacheza vikoba, nitawekeza. Haya mama, umecheza vikoba mara ngapi? Umecheza mara ngapi? Kwa sababu mtu aliyeibiwa nimekwambia hawezi kufanya chochote. Yule aliyemuiba ndio mwenye maamuzi ya kwamba aishije huyu mtu. Leo lazima turudi kwa jina la Yesu. Mandoto hayo lazima tuyafunge kwa damu ya mwanakondoo. Jamani, haleluya. Dalili nyingine, nenda haraka haraka kwa sababu ya muda wetu, tuingie kwenye maombi. Dalili nyingine, roho ya kukataa ibada. Yaani kuna mtu yuko hapa yani amekaa tu kasurutishwa. Mama nani, usipokuja wewe kwenye ule mkutano watu watajisikia vibaya. Jisikie vibaya nani? Usipokuja wewe ndo soloisti wetu, jamani tunakutegemea. Ule mkutano bila wewe mambo hayataenda. Huyu mtu nambembeleza mpaka muimbize sana, ndo anaanza kuja kanisani, ndo anaanza kuomba, ndo anaanza kufunga, ndo anaanza kutoa sadaka. Kumbe yule aliyemuiba hapendi afanye hivyo vitu, na ndio maana mpaka neema ya Kristo iingie ndani yake. Kwa ukiwa na mumeo unamwambia mume wangu tuombe, yeye ndo anaanza kusinzia, ujue hayupo. Wanangu njoo tuombe saa 2 kabla hatujala. Tuombe wanangu, umekaa nao. Kimoja hicho kinani kinaanza kukoroma. Saa 1. Hujue huyo hayupo kwa sababu hata watoto wanaweza kuibiwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wengine maombi hawapendi. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyemuiba Anajua huyu akiombewa huyu atachomoka kwenye himaya yangu. Natamani upako wa ibada uingie ndani yako, usikie ndani yako kububujika. Ukiwa nyumbani uweze kuomba, ukiwa kazini uweze kuomba, ukiwa kwenye daladala uweze kuomba, ukiwa na mumeo hataki kuomba yeye, ghafla unasimama wewe unamuinua. Maandiko yanasema heri watatu, kwa maana mmoja heri wawili, mmoja akianguka mwingine atamnyanyua. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, upako wa ibada uingie ndani yako kwenye kongamano hili na mkutano huu. Yesu achilie upako wa ibada ndani ya mume wako, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako. Na ni maombi yangu kwa jina la Yesu, baada ya kongamano hili na mkutano huu, watu watoke waombaji hapa, tuone kuna waombaji wanaosimama wananena, wanaamka saa 6, wanaamka saa 7, wanaamka asubuhi, wananena, wanaomba. Tunatamani tupate mashujaa watakaosema, oh, sitakula mpaka niombe, sitalala mpaka niombe. Hakiwezekaniki bila maombi. Haleluya, haleluya. Kama walikufunika leo na Yesu akakuchomoe huko. Haleluya. Sio kama naongea na watu hapa, nataka niongee na mtu mmoja ambaye roho yake imeinama, haoni mwelekeo. Kumbe dalili mojawapo nimekwambia, kukosa ibada, moyo wa ibada ndani yako. Kwa lugha nyingine nasema moyo ya uzito wa kuomba. Kuna mtu mwingine akiingia kusoma Biblia ndio usingizi. Hiyo ni dalili pia. Sema amen. Narudia tena, dalili ya kuibiwa. Unataka kusoma Biblia, ghafla usingizi huo ni dalili mojawapo. Wangapi wako tayari tuombe? Wangapi wako tayari tuombe? Haleluya. Dalili nyingine namalizia ya mwisho. Maisha ya ukoo. Sema ehe. Mweze jirani kuna msomi kwenu? Mgeukie mkere na maneno haya mabaya. Mwambie kwenu kuna msomi. Haya, kwenu kuna mawaziri? Kwenu kuna wabunge? Haya, kwenu kuna daktari basi. Haya, mwalimu je? Haleluya. Haya, muulize mkere kidogo tena, mwambie hivi kwenu kuna mtu ambaye angalau anamiliki basi hata nani? Si unaelewa ile? Muulize tu, mkere au maneno ya kumkera. Ili anapoingia kwenye maombi ajue kabisa, oh, kumbe siko salama. Haya maisha sio ya kwangu. Mimi sio kutembea kwa ngoko. Mimi sio kutembea kwa miguu. Mimi sio kukopa. Mimi sio kudaiwa. Mimi sio kudaiwa hisa. Mimi sio kudaiwa siasa, si hisa. Mungu akusaidie. Kwa ukiona kuna maisha ya kufanana fanana, mtumishi wa Mungu, chukia, kasirika. Niko na watu. Yaani wewe mwenyewe unajiona ukipiga picha kwenye familia, yaani wewe ndio una uafadhali kwa sababu umembeba Yesu. Yaani wewe ulivyo, yaani wewe ndio uafadhali. Yaani kwa lugha nyingine ukifika chini, yaani wewe ndio bosi. Jamani, bosi kaja. Bosi mwenyewe ndio wewe. Tunatamani Mungu aturejeshe kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Namalizia andiko hili alafu tuingie kwenye maombi. Kile kitabu cha Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tufungue kile kitabu cha Mhubiri. Mhubiri alafu tuingie hapo kwenye maombi. Mhubiri 7 mlango ule wa Mhubiri 10 mstari ule wa 7. Maandiko yanasema hivi. Mhubiri 10 mstari ule wa 7. Jamani, kuna mtu ananielewa watumishi wa Mungu? Kuna mtu yuko tayari kuomba hapa? Kuna mtu ambaye yuko tayari kuomba? Sijapata watu bado. Ndio maana hawaitikii. Kuna mtu yupo tayari kuomba? Maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7. Ni Mhubiri 10 mstari wa 7. Ndio. Anasema hivi. No, sio hiyo. Sio unaotafuta. Ni Mhubiri 10, ni Mhubiri 10 mstari wa mpaka tupate. Sema amen. Sema amina. Na utafuta mstari. Okay. Na utafuta mwenyewe. Ni Mhubiri ngapi? Ukiona hapo kuna mtu anataka kupona. Mhubiri ni Mithali. Bwana, angalia tuna Mithali 7 10:7. Ah, no. Kumbe mimi ndo nilifungua pengine. Hizi Biblia hizi jamani zinaweza kukupotosha. Haya, Mhubiri 10 mstari wa 7. Hebu tusome tuone kuna mtu amefika? Mtumishi soma mwenyewe. Anasemeje mtumishi?
Biblia inasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Ndio. Rudia tena.
Anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Tulia kidogo. Anasema mimi nimeona. Mhubiri anashangaa. Anasema mimi cha ajabu, yani hiki ninachokiona ni cha ajabu sana hiki. Namuona mkuu ama mtu ambaye ni bosi anatembea kwa miguu, lakini yule mtumwa ambaye ni house girl anaendesha gari. Sio, mnanielewa? Yes. Anaposema watu hawa ni watu walioibiwa, kumbe na uwezo wa kuibiwa hata uchumi ukabadilishiwa. Mhubiri anashangaa, anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Kwa lugha nyingine, watumwa ni matajiri, lakini wale ambao ni mabosi wanatembea kwa miguu. Waje kumuona dada unashangaa unamlipa mshahara binti yako, alafu unaenda kumkopa. Mtumwa nani pale? Hata kama umenuna. Hata kama umenuna na kuuliza hivi, una binti wa kazi pale nyumbani, binti mshahara shilingi ngapi kwa mwezi? 100,000 au 50. Wewe unampa ikifika mwisho wa mwezi. Alafu tarehe 14 unamkopa. Hebu niazime ile 100,000. Hivi mtumwa nani pale? Mgeukie na kumwambia mtumwa nani pale? Kwa kuna watu ambao maisha yao yako hivyo. Ndio maana nasema mimi mhubiri nashangaa cha ajabu hiki ninachokiona. Watumwa wamepanda farasi, wanatembea juu ya farasi, lakini matajiri wao wanatembea kwa miguu. Nataka nitangaze kwa jina la Yesu, kama ni tajiri uende ukamiliki utajiri wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Kama ni mtajiri, Mungu akupeleke kwenye hatima yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Damu. Naomba tusogee wote. Naomba tusogee hapa mbele tutumie neno hili la maombi.
damu ya Yesu inanena mema,
Wewe njoo tu tukuombee. Funga kitenge hivi. Unapokuja hapa funga hivi. Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Naomba wote tuje huku, tuje huku wote. Njoo, njoo, njoo wote. Hata kama uko mbali sogea, ni wakati wa maombi haya.
damu ya Yesu inanena mema.
Weka kwenye mstari, panga mstari wako. Ukiona mwenzio amekaa hapa, kaa kwenye mstari.
Hiyo damu inanena mema.
Naomba tusogee wote, tuje huku.
Damu ya Yesu inanena mema.
Hakikisha unapata nafasi. Kaa kwenye mstari, weka nafasi vizuri.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu imetukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa.
Weka mstari, kaa vizuri ili watumishi waweze kupita kuomba na watu.
Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa. Hey, inatukomboa.
Hebu jiachilie kwa Bwana.
Hey, inatukomboa. Inatukomboa. Oh, inatukomboa. Oh, inatukomboa. Damu inatukomboa. Oh, inatukomboa. Damu, damu, damu. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Ite damu ya Yesu yaleta ushindi.
Hebu imba wimbo huko rohoni.
Damu ya Yesu yaleta ushindi. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu yaleta ushindi. Kweli yaleta ushindi. Oh, yaleta ushindi. Oh, yaleta ushindi. Imba damu.
Hebu inua mikono yako juu. Hebu inua mikono yako juu namna hii. Nisikilize kwa makini mtumishi wa Mungu. Naomba viomba tutulie. Hichi ninachofundisha sisi tuna uzoefu navyo. Wako watu hapa sio maisha yako hayo.
Yaani mwenyewe ukipiga picha kwamba ni mimi maisha yangu sio haya. Ndoto zangu ilikuwa sio kuishi kwenye nyumba hii, mimi sio hapa, sio type yangu hii. Wewe ndio unayejua. Kuna mali takiwa uwe. Lakini kile ukitamani kupambana kutoka ghafla narudi hapo. Kwa kumbe kingine kinachoweza kusababisha ukafungwa ukakamatwa, wengine ni laana za kifamilia. Wengine ni madhabahu za ukoo. Kwenye ukoo wao hawaolewagi hawa. Kwenye ukoo wao hawajengi hawa. Kwenye ukoo wao hawafanikiwagi hawa. Kwa hiyo nataka tukate hiyo mikataba. Haya ni maombi ya kwako. Na niombe watumishi wa Mungu, tunapokuongoza maombi, omba, kasirika. Kasirika. Yaani usijichukulie kawaida. Piga picha kwamba haya maisha sio yangu haya. Mimi haikutakiwa niwe hapa, itakiwa niende mahali fulani. Watoto wangu sio akili zao hizi. Wao itakiwa wafike mbali hawa. Mume wangu sio huyu unayemjua aliyesema sweet heart my honey, sio huyu, mbona kabadilika? Sio yeye. Kumbe mume anaweza kabadilishwa. Haleluya. Kwa unapoingia kwenye maombi, omba. Mimi nachukiaga sana nasema omba, mtu anatoa macho hivi. Nitakutia mbao. Mimi ni mkali kwenye maombi, nakutia mbao kabisa. Mimi ni mwalimu, nimeandika. Na wale ambao mnahitaji vitabu unaweza kaniona. Ni mwalimu, nimeandika vitabu. Kwa najua ninachosema. Mnaelewa watu wa Mungu?
Amen.
Sasa tunasema omba, rudisha watoto wako, nasema narudisha. Jana niliwaona hapo. Rudisha watoto wako. Narudisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wacha wameroga usiku. Alafu unasema narudisha, narudisha. Ha! Kasi. Tembea tembea. Watu wakiona mnanichanganya. Nasema omba eti narudisha, narudisha mume wangu eti narudisha mume wangu. Kama ni binti hajaolewa, narudisha mchumba wangu kwa jina la Yesu. Kakaa kimapozi mapozi. Mapozi mapozi wao utazeekea nyumbani. Kasirika, yoyote aliyechukua nafasi yangu, amechukua sura yangu ili nisiolewe. Leo narudisha. Kasirika. Naongea na mijitu ya imani hapa.
Amen.
Naongea na mijitu ya imani. Maandiko anasema anasema ufalme wa Mungu unatekwa na Na mibabe.
wenye nguvu.
Mibabe ndio sisi. Sasa ngine narejesha mume wangu kwa jina la Yesu. Mama zuzu zeta. Anaomba kama hana meno. Narudisha. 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 Kwa jina la Yesu. Achia ndoa, achia mchumba, achia uchumi, achia huduma. Jana nilikuwa nawaona, ndio maana nawaambia mimi na hasira kwenye maombi. Na wengine unakuta ndio humu mmekamata watu. Ukiona mtu haombi, je, ndio huyo huyo. Kwa sababu anaweza kukuiba hata jirani yako akakuiba. Mitoto yake isisoma akapandikiza uzezeta kichwani. Wasiolewa akawapaka uchafu usoni watoto wako. Naeleweka? Vijana wananishangaza, ngambia hao watu wameibiwa kweli hao. Narudisha. Hapo mwingine anaongea mapoza. Narudisha kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina. Ana yani mapozi kwenye maombi. Hivi najua wanavoroga wewe. Wanaroga. Alafu unaomba kimapozi. Omba kama jizime data.
Yuko hapa Bwana, anasikia.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wasaidizi, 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 wasaidizi.
Hizo roho kwa damu ya Yesu, hizo roho zilizoshikilia leo hii zinaachilia kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Mtakatifu.
Mwanadamu serikali, rudisha roho za mapepo, roho za toka. Tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha ndani yao, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha kwa damu ya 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 Yesu.
Achilia, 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 peleka moto kwenye kilichoshikilia hatima yako, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, kile kilichoshikilia, kila ndoa, kile kilichoshikilia leo nakomboa, komboa, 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 komboa.
Leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi.
kwa damu ya Yesu.
Kila kilichoshikilia, kila kilichoshikilia leo, kila kilichoshikilia leo, kila kilichoshikilia kwenye hatima yako, kwenye familia yako, endelea kupeleka maombi, endelea kukomboa, rejesha kila hatua, rejesha kila kibali, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, achilia kuomba, achilia moto, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo shikilia leo, peleka moto wa Yesu, tuma moto wa Yesu kwenye mafumbo, kwenye makaburi, kwenye matumboni, leo achilia, leo anaachilia kila ufahamu walioshikilia leo ninatuma hiyo damu ya Yesu,
Baba katika jina la Yesu aliye hai, inarejesha mamlaka zote. Mayatima wamefungwa kwenye mashimo, wamefungwa kwenye mapango, wanakwenda kurejeshwa, wanakwenda kurudishwa, wanakwenda kurejeshwa kwa mamlaka ya jina lako, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Leo tunaachia kwa
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu, iwe kaskazini, iwe kusini, leo ninatuma, peleka moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba, pambania hatima yako, pambania hatima yako, endelea kuomba.
Wanakwenda kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita mama, ita mama, damu ya Yesu. Endelea kuchukua, pambania nafasi yako, Pambania nafasi yako, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu kwenye kibali cha biashara, kwenye kibali cha kazi, kwenye kibali cha ndoa, ita jina la Yesu.
Unarudisha hiyo mamlaka iliyoteka hatima yako, iliyoteka hatima inakwenda kurejeshwa, inakwenda kurejeshwa, inakwenda kurejeshwa, inakwenda kurejeshwa, inakwenda kwa Yesu.
Endelea kuliita jina, endelea kukomboa nafasi, endelea, endelea, endelea. Peleka maombi, peleka maombi, tuma maombi, endelea kuomba, omba, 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 omba.
Waliofungwa kwenye mashimo, waliofungwa kwenye mapango, wanakwenda kutoka kwenye mapango, wanakwenda
Nataka kuona watu wanaomba hapa, nataka kuona watu wanaomba, nataka kuona mtu anaomba. Ita hilo jina, ita hilo jina, ita hilo jina, ni jina la Yesu, jina la Yesu, mkombozi wako ni Yesu. Endelea kuliita hilo jina, endelea, endelea, endelea.
kwenye mapango,
Nataka kuona watu wanaomba, nataka kuona watu wanapigana, nataka kuona mtu anapigana hapa, nataka kuona watu wanapigana, naona mtu anapigana nafasi.
toka kwenye mapango, toka kwenye mapango, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, unaokolewa, unaokolewa, hatima yako inaokolewa, maisha yako yanaokolewa, vyako vinarejeshwa, hali zako zinarejeshwa katika jina la Yesu aliye hai.
Endelea kupiga, endelea kuvunja kila madhabahu, endelea kuvunja hizo madhabahu. Nataka kuona watu wanavunja madhabahu, nataka kuona watu wanaomba hapa, nataka kuona mtu, usimshangae mtu, endelea kupigana, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo roho zilizochukua watoto wako, vunja hizo roho zilizochukua hatima yako, vunja hiyo roho, kataa roho ya mauti, kataa roho ya kukataliwa, kataa, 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 vunja madhabahu hizo ibada leo, futa kwa damu ya Yesu.
Watoto wanakwenda kurejeshwa, maisha ya watoto wako inakwenda kurejeshwa, biashara yako inakwenda kurejeshwa, watoto wako wanakwenda kurejeshwa, hali zako zinakwenda kurejeshwa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Hiyo jina lililotamkwa kwenye matunguli, liite damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu. Futa hilo jina la utaila, futa jina la umaskini, futa, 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 ita damu ya Yesu.
Unarejeshwa baba yako, unarejeshwa baba yako, unarejeshwa mtoto, unarejeshwa kaka, mama unarejeshwa, kaka unarejeshwa, unarudishwa,
Endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea,
Baba, naomba mje kwa baba asije kubeba.
unarudishwa, unarudishwa kwa Yesu.
endelea, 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 endelea. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, mwana wa Mungu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ikafute, inaenda kufuta hiyo damu ya Yesu, inaenda kufuta jina lako kwenye matunguli, hiyo damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Damu, damu, rimote ketara, rimone setaya, rimone karebi, rimote tatatata.
Kwa damu ya Yesu.
Endelea kuita damu, ikafute jina, ikafute hatima, ikafute roho ya maskini. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Wewe utaombewa tu, ila na wewe omba, wewe utaombewa tu, wewe na wewe omba.
Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, waliozikwa hatima yako wanakwenda kuja maisha yako wanakwenda kuachiwa, watoto wako wanakwenda kuachiwa katika jina la Yesu aliye hai, wanaachiwa, wanaachiwa,
Nataka kuona watu wanaomba, nataka kuona wapambanaji hapa. Pambania watoto wako, pambania watoto wako, pambania watoto wako. Damu, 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 damu. Peleka moto, peleka huo moto, peleka, peleka huo moto, peleka huo moto kwenye madhabahu za kichawi, peleka hizo moto kwenye kila kaburi, peleka huo moto kwenye madawa ya kichawi, ili peleka huo moto, moto wa Yesu uite moto kwenye kila ibada walioweka kwa ajili ya afya yako, kila ibada walioharibu, hao wachawi, hayo mapepo, hayo misukule, kila roho iliyotamkwa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
wanaachiwa kwa damu ya Yesu aliye hai, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, unapandwa lililopandwa na Mungu aliye hai, unang'oka, unang'oka kwenye maisha yako, unapandwa ambalo halijapandwa na Mungu aliye hai, unang'oka, unang'oka, unarudishwa mapando kwenye maisha yako, unaotea yaliyokukae yaliyokusinge yanarudishwa katika jina la Yesu aliye hai, unarudisha katika jina la Yesu aliye hai, unarejeshwa, unafunguliwa, unarejeshwa, unarudishwa.
Ita damu ya Yesu, ita moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu kwenye madhabahu, moto ya kutisha kila changamoto, dalili za kichawi zilizowekwa, kataa, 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 kataa kwa moto wa Yesu, kataa kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kataa, kataa, endelea kukataa, endelea kukataa hizo tabia, hizo maturi, hizo ibada, ibada za kichawi. Leo ninakataa, sema kukataa, sema